Mshahara nimepata jina moja, Mheshimiwa Condester Sichale.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Kama nilivyotoa maelezo yangu wakati nachangia hoja yangu, nilimpa taarifa Mheshimiwa Waziri kwamba anakusudia kushika shilingi yake kama hatanipa ufafanuzi kwenye hoja yangu ambayo nilikuwa nimechangia. Nilikuwa nimetoa ushauri kwa serikali. Kutokana na pombe hizi za kienyeji zinawasaidia Watanzania wengi, especially wakina mama na bibi zetu na walezi wa familia hizi. Iundwe bodi kama ambavyo Wizara ya Kilimo imeunda bodi ya CPB kwa ajili ya kusimamia mazao yote na nafaka mchanganyiko. Bodi hii na yenyewe kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara iweze kuzitambua pombe zote za kienyeji ambazo ziko hapa nchini, lakini wawasaidie kufanya utafiti, lakini pia kuwasaidia kupata ithibati na kusaidia kuregulate ubora wa pombe ambazo wanaziona hazifai kwa matumizi ya binadamu. Watupe hata ufafanuzi kwa nini gongo inafaa na haifai, na kwa nini Jack Daniel na hizo Gordonson zinafaa. Je, wamepima wakaona wanaweza wakapunguza kiwango kipi cha alcohol? Lakini pia wizara watuambie ni namna gani watawasaidia wakina mama hao kuwawezesha, kwa sababu mkopo wa 10% ambao 4% wanapata wakina mama hauwatoshi. Lakini pia mambo ya kuwazuia watumiaji wa pombe hizi kwa mtutu wa bunduki, tuwaachie viongozi wetu wa kidini, wao ndio wana lugha nzuri ya namna gani wanaweza wakawaambia wananchi wakaamua kuacha kutumia pombe au maelezo kutoka kwa daktari. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Waziri atupe ufafanuzi, yeye kama waziri wa viwanda na biashara atasaidiaje pombe hizi za kienyeji ambazo zimewatoa kina Profesa Kitila Mkumbo wengi na wabunge wengine ambao wako hapo ndani na wafanyabiashara matajiri na hizo baa ambazo zinafanya vizuri, kodi serikali inachukua kodi. Naomba ufafanuzi. Usiponipa maelezo ya kutosha, nimekusudia kushika shilingi au utoe commitment wananchi wa kijijini kule Momba na maeneo mengine hapa Tanzania ambao wanaishi kwa kutumia pombe za kienyeji waone serikali imekusudia kuchukua hatua kuwasaidia. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Simbachawene.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, nimesimama kutoa ufafanuzi wa swala hili kwa sababu ni swala mtambuka, linaunganisha wizara nyingi zinazoguswa na swala la pombe za kienyeji na hususan gongo anayoisema, ambayo sababu za kuizuia kwa mujibu wa sheria zimetokana na historia yake, lakini ndiyo maana tunaruhusu pombe nyingine zote ambazo hazina madhara kwa binadamu ya haraka, lakini tunazikataza hizi kwa sababu ya namna ambavyo viwango vyake vya kilevi si rahisi kuvipima, na kwa namna zinavyotengenezwa kiholela inakuwa ni ngumu. Ni tofauti sana kuruhusu pombe ya kilevi kikali kuitengeneza kwenye kiwanda ambako utaalamu husika unaweza ukatizamwa, na pale unapokwenda kuruhusu kila mtu akaitengeneza, kwa sababu kila kabila ina gongo yake, kila jamii ina gongo yake, kuna pombe kali yao wanayokunywa. Sasa tukisema tunaruhusu, basi lazima tuandae maandalizi ya msingi makubwa tu ya kuhakikisha kwamba tunaweka namna ya udhibiti. Kwa mfano, hata hapa hapa nchini viko viwanda vinavyotengeneza, kwa mfano K-Vant. K-Vant ile ni gin, ni kama konyagi, ni jini. Zote zinatengenezwa hapa Tanzania na zinazotengenezwa na baadhi ya jamii, kwa mfano wanaotumia mimea, na zile zinazalishwa ni sawa na konyagi. Sasa kiwango cha ule ulevi kama binadamu atatumia ndicho kinachotusumbua, na ndiyo maana tunaona madhara yake ni makubwa kwa watu wetu, na hasa wa kipato cha chini endapo wataruhusiwa. Ndiyo maana tuliporuhusu viroba vilitupa shida, tulipoteza nguvu kazi ya taifa kubwa sana, na vijana wote mtaani walikuwa kila mmoja ni fashion kutembea na viroba kwa sababu ya ile package. Tukaongeza ukubwa wa package ili iwe sio rahisi kuweza kuvitia mfukoni na kunyonya. Ilikuwa jamii ilikwishaharibika sana, hasa vijana. Kwa hiyo mimi niseme tu hoja ya mheshimiwa mbunge inaeleweka, na tumekuwa tukipata hoja kama hizi zikijirudia ndani ya bunge. Wacha tuichukue kama serikali.
Halafu tufanye tafakari, tufanye tathmini. Tumeona ametumia nguvu kubwa kweli kweli, na mimi naamini nguvu hiyo aliyoitumia ni kwa sababu ya uhalisia tunaouona sisi sote kwenye jamii, kwamba wako watu ambao kila siku unawakamata wanarudia kufanya, unawakamata wanarudia kufanya, ni habicho. Lakini lazima tufike hatua kama serikali tuwe na majibu na maelezo yanayofaa, ili jamii kama ni kuacha tuache, kama ni kumodernize basi tumodernize. Kwa hiyo hili haliwezi kuwa la Wizara ya Viwanda na Biashara peke yake, bali na serikali nzima, kwa maana linagusa afya za watu, linagusa mambo mbalimbali. Kwa hiyo niseme tu nakushukuru sana kwa mawazo yako, acha tuyachukue tuone tunavyoweza tukajadiliana na tutawashirikisha waheshimiwa wabunge. Asante sana.
Mheshimiwa Condester Sichalwe.
Nakushukuru mwenyekiti. Kutokana na upana wa hoja hii, mimi namna kule nakotoka, namna ambavyo nimeona wananchi nimewasaidia, mimi nataka kutoa hoja, wabunge wenzangu wanisaidie tuijadili ili serikali itoe commitment nzuri ya kutusaidia. Natoa hoja.
Mheshimiwa, hakuna aliyeunga mkono lakini. Mheshimiwa Sichale, hamna, si hao watatu tu, hata 10 hawajafika. Wanne tu. Wanne sasa, wanne tunafanyaje jamani? Mnaongezeka tena hata hamjafika 10 bado. Mheshimiwa Sichale, naomba tuachie tu serikali wakaifanyie kazi, kwa sababu hoja yako ni ya msingi. Watu wengi wamenufaika kutokana na kazi hiyo, lakini pia mamilioni ya Watanzania wanaweza kuangamia endapo serikali haitakuwa na uhakika wa kitu ambacho kinafanyika. Kwa hiyo naomba tuiachie serikali iende ikatafakari, alafu tutajua nini cha kufanya. Katibu.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.